Ba'daha, na akathibitisha baadhi yake, kal ashaira, kama walivyofanya ashaira. Muona hapa ashaira wana jarima ya kwamba wamekataa baadhi ya sifa za Allah. Tungekuwa na wakati tungelizitaja zile walizozikataa na wakakubali baadhi ya sifa za Allah, ashaira hao. Alafu atokea kule Zanzibar Othman Maalimu anawainua al-ashaira, anazungumza kwa kuwasifia na kuwaponda ahlus sunnah wal jamaa kina al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, anawasifu al-ashaira. Tumeona hapa kwamba ashaira wana jarima kwenye Uislamu, wana jarima. Jarima lao waliokuwa nalo kwamba wanazikataa baadhi ya sifa za Allah. Yawaje hali ya Muislamu akataae baadhi ya sifa za Allah ambazo kajisifia mwenyewe kwenye Qur'an au kasifiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Awaje Muislamu huyo? Na hii kuonesha kwamba hana maarifa Uthman Maalim, hana maarifa. Qas min al-qussas, hatib layl, muokota kuni usiku, anayeshika majongoo na kitakata takataka zote abeba tu, anabeba kila ma habba wa dabba. Haya kwa sauti yake anawainua ashaira, anawatukuza ashaira, na ashaira si katika ahlus sunnah wal jamaa. Na wala asivurike ambaye anasema kwamba mashafi wana ash'ariyya. Ushafi'i na ashaira vitu viwili tofauti. Shafi hakuwa katika ashaira, itikadi yake al-Imam Shafi'i hakuwa katika ashaira, itikadi ya al-Imam Shafi'i ni katika ahlus sunnah wal jamaa, na vitabu vyake viko wazi katika hilo, na yale yaliyoandikwa na wanafunzi wake kina al-Imam al-Muzani, kina Yunus ibn Abd al-A'la na wengineo, ni shahid juu ya yale walionukuu kutoka kwa al-Imam Shafi'i. Hafahamu aqida ya Ash'ariyya. Kwa hiyo hakuna kwamba al-Ash'ari ash-Shafi'i, hakuna mambo hayo. Shafi'i katika ahlus sunna wal jamaa. Halifahamu hili Uthman Maalim. Amesimama mbele za watu, yuwazzi'u jahlahu yamnatan wa yasra, amwaga ujinga wake kulia na kushoto. Alhamdulillah, shekhe wetu Abu Yahya Hamad Nasr hafidhahu Allah Ta'ala amempa nasib kiasi kidogo, na akamfanyia tahdid kwamba ukijaribu kuyajibu haya basi ni ugomvi huu usiokuwa na sulh. Hafidhahu Allah Ta'ala baraka fi wasaddada ala alhaqi khuta. Hivi ndivyo wanavyotakiwa ahlu sunna, na atachapwa. Watu walikuwa wakimtamani muda mrefu, sasa amejiingiza mwenyewe katika mitego ya watu, asubiri kiyama chake. Wallahu almusta'an. Anasema au nafa ba'd as-sifat wa athbata ba'daha kal-asha'ira fa innahu yakunu warithan li ahli al-jahiliya. Unaona, atakuwa huyo amewarithi watu wa jahiliya, kawarithi kina Abu Jahal na kina Abu Lahabi na kina Uqba bin Abi Mu'ayt na kina Umayya bin Khalaf. Ashaira miongoni mwa hao kadhalika. Yeye anawainua Ashaira, anamponda Sheikh Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Al-Albani shaykhuna al-Imam hasanat al-ayyam mufti diyar al-Sham bal alim diyar al-Islam Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Katika misingi ya Ashaira ambao sidhani kama anaifahamu Uthman Maalim, katika misingi yao katika aqida tu'radu as-sam'iyat ala al-aql, fama wafaqa minha عقل المتكلم من الأشاعرة وغيرهم قبله، وما خالفه تركه.
Au awalahu au harrafahu ta'wilan au attalahu tafwidan, kama haya tuliyosema hapa. As-sam'iyatu ni al-ayat wal ahadith, aya na hadith zinazozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Ashaira wanazipima kwenye akili zao kwanza, zaingia akilini au la. Zikiingia kwenye akili wakazikubali zachukuliwa, na zile ambazo zitakhalifiana na akili basi huyu mutakallim katika Ashaira harafahu ta'wilan, sifa hiyo anaifanyia ta'wil, anaikengeusha kwa kuifanyia ta'wil. Ndio yale tuliyosema, kullu nassin awhama tashbiha awilhu, au attalahu tafwidan, au anaikataa jumla eti kwa kusema kwamba twairudisha ilmu yake kwa Allah, Allahu a'lam. Hiki ndio kipimo chao mbele ya sifa za Allah, wanatumia akili yao. Ashaira hawa wanainuliwa kweli wakawa juu mbele ya Uthman Maalim, hawa wako juu kuliko Ahlu Sunna wal Jamaa as-Salafiyun. Nasema kwamba amechezea, amevuka mstari mwekundu Uthman Maalim, amevuka mstari mwekundu, na muonea huruma, kiyama kitamshukia.